Zaidi na alipania, na kwa kweli kila mtu nikopo namsikilizisha kabla sijachere kazi, wanasema Man Fongo Chidi kakutagisha.
Chidi kakuua. Pia hizo comment nimekutana nazo mzee.
Yeah. Hata katika YouTube channel yangu ukiangalia vizuri, wengi wamemsifia Chidi Benz, sio mimi. Na mimi napenda vile wamsifie Chidi Benz kwa sababu wengi sana walikopo muamini tena Chidi Benz. Walikopo wananiamini Man Fongo. Ila
Ya dua, anasema dua yake anaomba Man Fongo aache kuimba tena, aende nyumbani kwake akamtazamie mbwa. Hii sentence kidogo mzee, wewe unaipokeaje?
Na Man Fongo abatishe tena. Sholo Mwamba ache kuimba nitazamie mbwa nyumbani.
Ya, na mimi naomba mfikishie habari. Mwambie anifate nyumbani nimpe hata lift kidogo, hauwezi ukatamba kati ya una hata baskeli. Ya, mimi simuona pale baba, nikupeleke ukaone pale nimekuja.
Sholo Mwamba ache kuimba nitazamie mbwa nyumbani.
Nimeona mchuma pale umeweka mzee.
Au sio kadanganya watu nikuonyeshe
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Jicho la Uswazi? Karibu kwenye time nyingine ya kila chocho ya Jicho la Uswazi. Leo chocho fulani hivi poa sana ambao tunakwenda kugusa kule Uswazi kwenyewe sasa, au sio? Tunakutana na Man Fongo, mmoja kati ya mtu ambaye Uswazi ndio ambako kuna mheshimu, kwa sababu Uswazi ndio kunamfanya wanaelewa sana ule muziki ambao anaufanya, muziki wa Singeli. Unapozungumzia unamzungumzia Man Fongo, au sio? Chocho ya Jicho la Uswazi leo tumepenya hapa kwa ajili ya kupiga story na Man Fongo. Karibu sana uweze kufahamu mengi ambayo yanamhusu Man Fongo, ambayo yanahusu muziki wa Singeli, au sio? Yeah, Man Fongo. Nakuaje bro?
miaka ya Kobe.
Sana.
Miaka ya Kobe.
Miaka ya Kobe. Hii miaka ya Kobe ipoje?
Ya. Ya, miaka ya Kobe ni Kobe. Ujue wasanii wengi sana hapa Tanzania wamejiita majina mengi, wengi sana wameyagundua majina mengi sana.
KA kibao.
AK mengi sana wanyama, lakini wameshindwa kugundua kwamba Kobe ndo mdudu ambaye anaishi miaka mingi. Kwa mimi Man Fongo ni miaka ya Kobe, naishi karne hadi karne yani.
Miaka Fongo ni Kobe, anaishi karne hadi karne.
Ya, anaishi karne hadi karne yani, ni miaka 100 na kuendelea. Kwa Man Fongo ataishi miaka 100 na kuendelea katika game lake la muziki. Ni miaka ya Kobe.
Miaka ya Kobe. Man Fongo, this time tunaizungumzia project ya Bwanga ambayo umefanya na Prince Dully Sykes. Last time umefanya ngoma na Chidi Benz, Tamu Chungu Tamu. Kidogo kama watu wa Bongo Flava unataka kuwaleta kwenye Singeli, ni juhudi kubwa sana ambazo unazifanya. Nataka nijue changamoto ambao umeipitia kwenye kumpata Chidi Benz na kumpata Dully Sykes. Tuanzie kwa Dully mpaka amefanikisha project ya Bwanga, imekuwaje?
Ya, Dully ni mkongwe. Na mimi mwenyewe katika mziki wangu wote, yani katika miaka yangu yote ambayo nilikuwa nategemea katika mziki wangu nilikuwa naufanya, Dully nilikuwa nimemweka katika maksimamo yangu. La kwanza ni mkongwe, na kipindi hicho mimi bado hata mziki sijaanza kuimba, hata bado sijaweza hata kucheza, si kusema kuimba, hata kuwa DJ. Niko nikikaa nikimwangalia Dully Sykes ile hai yupo na pikipiki yake, mimi wa kwanza niko mshabiki wake. Kwa hiyo nilivyokuja kuona kabisa wadau wananipenda kwamba Man Fongo, kwamba katika mambo ya usanii wamenikubali. Unajua mimi usanii kama nimelazimishwa tu, lakini najua wadau wangu waliona nina kipaji wakaambia bwana Fongo twende. Lakini mimi nilikuwa mdau wa Dully la kwanza. Chidi Benz nimekuja kumkubali katika Dar es Salaam Stand Up. Pale ndo nikaja kumjua kwamba Chidi Benz mkongwe, watu wanamkubali nini. Mimi niko sio mpenzi sana wa muziki wa Bongo Flava wala sio muziki ya R&B. Mimi niko DJ wa Kisingeli, kwa mimi niko napiga sana muziki wa taarabu. Kwa hadi nimekuja kumkubali Dully, ina maana kuna utamu wake niliuona endapo katika kupiga muziki wangu na Chidi Benz wanavompokea, na sio Chidi Benz tu, hata Mr Blue naye alikuwa yupo katika kichwa changu. Ya, ila nimepiga nao hao na imani ya sasa hivi tutaenda kupiga muziki tofauti kwa sababu nipo TMT Africa, ni kampuni kubwa ambayo inanisimamia kwa sasa hivi, na kuna mambo makubwa mengi tutafanya tofauti na Chidi Benz na Dully Sykes. Wategemee vitu vingi na wategemee chupa yangu kubwa ambayo nakuja kutoa na Dully Sykes.
Okay, chupa na Dully Sykes ndio ambayo tunaizungumzia. Dully Sykes kidogo anafanya mziki wa kuimba, lakini Chidi Benz anafanya ile ngumu, lakini umemleta kwenye Singeli. Nataka nijue, yani mpango mzima ambao mkafanikisha ile project na Chidi ilikuwaje? Kwa sababu Chidi tunamjua kweli King Kong. Sasa kuingia kwenye Singeli mzee na akateleza, ilikuwaje?
Ya, Chidi Benz ni mkongwe. Chidi Benz hata ukimpigia makofi hivi anaimba. Yaani mpigie makofi tu hivi anakaa katika biti. Kwa hiyo nikaona kabisa huyu ni mkubwa, ana kitu. Kwa hiyo nikamwambia Chidi Benz, nakuhitaji, nataka uje katika muziki wa Singeli uonyeshe mafans kama una kitu.
Kwa nikamchukua nikamleta na kunipinga. Akaniambia Man Fongo, mziki wa Singeli kweli, Chidi Benz na Singeli kweli? Nikamwambia ya, unaweza. Mimi nakuamini wewe mkongwe, kama uliweza kuimba na Mzee Yusufu huwezi ukashindwa kuimba Singeli. Akaniambia Man Fongo, kwa sababu umeniaminisha. Akataka tuimbe kama tunashindana. Na ukitaka kuamini Chidi Benz mule, hata mimi nakubali Chidi Benz mule kanikanyaga kwa sababu kaanza kuimba mziki sio wake na ndo mara ya kwanza nampeleka studio. Lakini kaanza kuimba ile aini mani meni mosi nini na nini, yani hadi kuja kufika kule mwisho. Kajitahidi na alipania, na kwa kweli kila mtu nikopo namsikilizisha kabla siachele kazi, wanasema Man Fongo Chidi kakutagisha.
Chidi kakuua. Pia hizo comment nimekutana nazo mzee.
Ya. Hata katika YouTube channel yangu ukiangalia vizuri, wengi wamemsifia Chidi Benz, sio mimi. Na mimi napenda vile wamsifie Chidi Benz kwa sababu wengi sana walikopo muamini tena Chidi Benz. Walikopo wananiamini Man Fongo, ile walikopo wananiambia Man Fongo unarudi lini sokoni? Kwa mimi nikamwambia subirini, mziki kwangu ni biashara. Au kwa kifupi mziki kama kamari. Unaweza ukatoa ngoma, ukatoa audio, ukatoa video, ukatoa milioni nyingi sana, lakini mwisho wa siku ngoma isiende. Kwa ni sasa na kamari. Kwa hiyo subirini, nitawaletea Chidi Benz, najua ni mkongwe. Watu walimmiss na alikopo wanampenda. Ila alikopo hajapata maajabu yake kama zamani alivyokuwa anafanya. Na maana nikamkaribisha, nikamwambia nataka nifanye nawe kazi. Na kweli kanikubalia.
Kutoka kwa mwimbaji wa Singeli pia ambaye mpo naye upande mmoja, Dulla Makabila, kwenye nyimbo yake ya Dua anasema dua yake anaomba Man Fongo aache kuimba tena, aende nyumbani kwake akamtazamie mbwa. Hii sentensi kidogo mzee, wewe unaipokeaje?
Ya, na mimi naomba mfikishie habari. Mwambie anifate nyumbani nimpe hata lift kidogo, hauwezi ukatamba kati ya una hata baskeli. Ya, mimi simuona pale baba, au nikupeleke ukaone pale nimekuja.
Ndio, nimeona mchuma pale umeweka mzee.
Au usije ukadanganya watu, nikuonyeshe.
Ndio, nimeona na tutaenda kupiga picha pia waone.
Ya, kwa mimi huwezi ukanifanisha na watoto wadogo. Soko lao la bei ya chini, mimi soko langu la bei ya juu babu. Ya, afu mimi sipigi mziki wa promotion kuomba promotion, mimi sitaki tambo. International East Africa Man Fongo. Wafikishie habari.
Sawa mkuu, nakubali. Mziki wa Singeli Man Fongo najua ni mziki ambao pia umetokea kwenye taarab, lakini kitu unachokifanya sasa hivi unajaribu kuingiza ladha fulani tofauti, yani isiwe taarab tena, kuna ubongo flavor unawaleta, ndio maana unamchukua Dully Sykes, unamchukua Chidi. Kitu gani hasa unakifikiria kwamba nifanye hiki ili mziki wa Singeli uzidi kukua? Yani kitu gani hasa unakifikiria kuhusu mziki wa Singeli?
Ya, tuliupambania mziki wa Singeli tangia enzi zile watu wanasema mziki wa panya, hadi leo hii mziki umekuwa mkubwa. Leo hii unapanda, anacheza akina mama, anacheza akina baba, wanacheza watu tofauti. Tofauti na matarajio yetu tulikopo tunategemea, na kilichokuja kutokea ndio hiki hapa tunakiona. Na tuna imani tunaona kweli tulichokuwa tunakifanya kweli wadau wamekipokea vizuri. Sisi tulikopo tunaonekana panya road, mziki wetu wa kipanya road. Lakini hadi leo hii wanakuja wengine, wanazaliwa wapi, watakuja wengi. Sema tupo marejendari tulioanzisha mziki wetu. Na sisi ndio tulikopo tunaonekana panya road. Leo hii wao tunaonekana master, tunaonekana tunapiga milioni 1, milioni 2, milioni 3, kama hivi tunamiliki magari ya thamani, tunafanya mambo yetu kwa ajili ya mziki wa Singeli. Kwa watazaliwa wengi. Ili mradi uweze kufika katika matarajio yako lazima uwashushe wale wakubwa wako waliokaa mbele yako. Kwa wakaze sana buti, wakaze msuli, umdundo tabaka Fongo sio mtu mzuri.
Moja kati ya story ambayo pia inaendelea kwenye mziki wa Singeli ni kwamba mtu anapopenda mziki wa Singeli anaonekana kwamba huyu ni muuni na amepinda. Yani hata mtu akionekana anacheza mziki wa Singeli inaonekana da, huyu bangi nyingi, huyu anapenda Singeli. Jamii sasa mnakwenda vipi kuiaminisha kwamba mziki wa Singeli ni mziki kama muziki mwingine na watu inatakiwa tu wafurahie kama wanavyofurahia burudani nyingine?
Ya, kwa sasa hivi naviona vitu vikubwa sana. Ukitaka kuangalia angalia katika mitandao ya kijamii, fuatia hata katika Instagram yangu official manifongo 26_tz. Utamwona kuna bibi anaimba mziki wa Singeli. Utaona kuna vijana wadogo wanaimba mziki wa Singeli. Kwa ina maana tulichokuwa tunakipambania leo hii tumekiona. Wapo wanaimba watu wakubwa ambao wamekuja sasa hivi wanaosupport mziki huu wa Singeli. Na tofauti mziki wa Singeli tumeanza kuimba tangia 2003. Lakini mziki wa Singeli Mungu kaja kujalia umekuja kutoboa 2016. Mungu ndo kaja kujalia. Na wanazaliwa watoto kibao tangia 2016 hivyo toka inaga ushemeje kufanya mziki wa Singeli uwe mziki wa biashara. Wanakuja wengine tofauti. Umeona bwana. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu, mziki wetu umezidi kuwa mkubwa na kuna watu tofauti wanazidi kuupambania mziki huu na wanazidi kuja. Tofauti na Man Fongo, na mimi nazidi kushukuru kwamba tunazidi kuwa wengi na mziki unazidi kuendelea. Hiki ndio chokopo nakitaka. Waimbe wakina bibi, waimbe wakina dada, waimbe wakina kaka, waimbe na watu wengine tofauti, ili mradi mziki wetu hata kama kesho kuna mtu anakuja aseme katika mziki huu Mimi nilikuwa nampenda sana Man Fongo. Man Fongo alifanya kitu fulani, aliniconvince mimi katika mziki wangu. Kwa hata mimi nitakopo narizika na imani. Najua leo hii tunautengeneza mziki, kesho unakuja kwa biashara kubwa kwa wanaokuja. Sio sisi. Sisi tutambulia vidogo, ila kuna wanaokuja watapata vikubwa zaidi ya sisi. Kwa hiyo wajitahidi na watusapoti wa Tanzania, mziki wa Singeli uzidi kuwa mkubwa. Yeah.
Nisikuchoshe sana bro. Cha mwisho nataka wale fans wako ambao wanakuangalia hivi sasa wape kidogo burudani ya chochote kile utakachoamua kwamba uenjoy nao.
Asiwapi burudani leo. Tutakutana siku nyingine. Miaka ya Kobe Man Fongo. Nipo na Majidi Migoma, mkongwe wangu ambaye huyu ndo alikokuwa ameanza kuimba kabla mimi kipindi cha DJ. Leo hii nimemleta kwenu kwa sababu alikuwa hana nafasi ya kuangaliwa na kuzungumziwa. Ila ni mkongwe kama unavyomwona Msaga Sumu. Ya kuna wengine wametangulia, kuna wengine walikuwa hapo nyuma, ila wote ni waasisi na walikuwa wanautengeneza mziki huu. Anaitwa Majidi Migoma.
Kwa tunapomzungumzia Majidi tumzungumzie Man Fongo.
Ya unapomzungumzia Man Fongo unakosea sana bila kumtaja Majidi Migoma, kwa sababu Majidi ni muasisi, ila hajapata nafasi ili kuonekana kama Man Fongo ndivyo panaonekana media tofauti kutangaza mziki wa Singeli. Mimi nina uhakika Man Fongo nimetangaza mziki wa Singeli, ila kuna watu watakuja watapata zaidi nilichokipata mimi. Na sisi tupo kwa ajili ya kuwatengenezea watu biashara na kuwatengenezea daraja. Kwa hiyo msife moyo ambao mnataka kuimba mziki wa Singeli. Kuna vitu vingi na kuna mapato mengi tofauti na tulivyokuwa tunaimba mara kwanza, na kila siku mnaona, kila siku tunavyoenda mziki unazidi kubadilika na watu wanazidi kupata. Kwa mlokaa nyumbani mnaonisikiliza, mziki sasa hivi una hela. Sisi tunatengenezea biashara mje kupata. Tunapata kidogo, ila na imani katika miaka mitatu ya mbele mziki wa Singeli unakuwa mkubwa zaidi na watakuja watu wakubwa na watasumbua nao kama sisi tunavyosumbua. Kwa msikate tamaa, mziki una hela, njoo tushirikiane.
Lakini wasiache kwenda shule, maana unaweza kusikia hapa mziki una hela, washinde sasa waende tutafute studio.
Hicho kipaji cha mtu ujue, usimwambie mtu eti usiimbe kisa unaenda shule. Kichwa cha mtu mwingine anaenda shule, anaandika mistari akiwa shule, kashamaliza mambo yake, ana muda nini, kashamaliza mahesabu, kashamaliza manini, anaandika mistari yake. Kwa hiyo mziki tofauti na elimu. Unaweza ukafanya mziki, unaweza ukafanya elimu. Ya ni vyote unaweza ukajichanganya
Nakushukuru sana kwa time yako Man Fongo.
pamoja.